Na wakulima wa Kenya wa zao la parachichi wameongeza uzalishaji huku wakitupia jicho soko la China. Mwezi Aprili, Kenya ilisaini mkataba wa biashara na China kununua parachichi kutoka nchini humo. Aida Isa anasoma ripoti ya mwandishi wa Sauti ya Amerika, Raul Ambuar.
Alexander Mushiri ni mkulima wa kaunti ya Murang'a. Alipanda miti 30 ya parachichi katika shamba lake huko Kiharu miaka 7 iliyopita. Awali alikuwa anauza bidhaa yake hiyo kwenye soko la ndani. Baada ya Kenya kusaini makubaliano ya kuuza parachichi zake kwa China, Muchiri anasema atazalisha parachichi nyingi kwa kuongeza idadi ya miti ya zao hilo.
Tukiendelea kupanda mingi, tutakuwa na soko kubwa na itakuwa inatusaidia na mazao, na inabeba mazao mengi. Saa ingine unakuta brokers wanakuja wanachukua ile kubwa kubwa, wanaacha hizi dogo dogo. Sasa hizi dogo dogo unashindwa na kupeleka. Sasa hiyo inakuwa wastage.
Umbali wa kilomita 2 kutoka shamba la Mushiri, Beatrice Muture anakagua shamba lake lenye miti 300 ya parachichi.
Sana. Hata mbolea naenda yangu.
Awali alikuwa anazalisha kahawa, lakini baadaye aliachana na zao hilo na kuingia kwenye uzalishaji wa parachichi.
Wale wa kununua walikuja sasa, ndio wakaangalia, sasa ndio wanajua siku watakuja kuchukua. Unajua hivyo walikuja hapa wakaangalia, wakaenda, lakini iko siku watakuja, maana walichukua matunda hata wakaenda nayo.
Wanunuzi anaowauzungumzia Beatrice ni makampuni ya binafsi yanayouza nje ya nchi bidhaa za kilimo. Waziri wa Kilimo Peter Munya anasema China itanunua asilimia 40 ya parachichi zote za Kenya na kuifanya Kenya kuwa kwenye mstari wa mbele katika nchi zinazouza nje parachichi nyingi.
Usually, if you want to export something outside, there is what is called SPS.
Kawaida unapotaka kuuza kitu nje, kuna viwango fulani vya usafi mkulima anapaswa kutimiza wanunuzi wanapokuja shambani kwake kutizama hali ya parachichi zake.
Sanitary and phytosanitary standard that you have to meet, and technical teams come to assess. When they came to assess the situation of avocado, there was found to have some flies that made it very difficult for us to export raw avocado.
Hapo kabla tulikuta wadudu kwenye miti ya parachichi. Hilo lilitutatiza kuruhusu parachichi mbichi zipelekwe kuuzwa nje. Baadaye uamuzi ulitolewa kuuza nje parachichi zilizohifadhiwa.
And a stopgap decision was made to have frozen avocados and be exported.
Sharti la kwanza katika mkataba wa kuuza parachichi nje, wakulima na wafanyabiashara wanatakiwa kuhifadhi zao hilo mahala penye baridi iliyo chini ya kiwango cha nyuzi ya joto 30, na parachichi inahifadhiwa baada ya kuondolewa maganda. Na kabla ya kusafirishwa nje, parachichi inahifadhiwa tena kwenye baridi iliyo chini ya kiwango cha nyuzi joto 18. Wizara ya Kenya ya Biashara na Viwanda ina mpango wa kusaidia mashirika ya wakulima wadogo wadogo ili wapate vifaa vya uhifadhi wa baridi.
We are also looking at building capacity for Kenya National
Tunatazama namna ya kujenga uwezo bodi ya taifa ya wakulima ili nayo iwasaidie wakulima wadogo wadogo.
to support small scale farmers to and that already in the budget we have some resources to support KNTC warehouses and
Mpango huu tayari upo kwenye bajeti. Tunao uwezo wa kuisaidia bodi hiyo kukarabati ghala zake na baadaye kuuza nje mazao.
then export.
Sauti ya Amerika ilizungumza na baadhi ya wafanyabiashara wanaouza nje bidhaa tofauti, na baadhi wana mipango ya kuwekeza kwenye uhifadhi katika ghala za baridi ili watekeleze masharti ya China. Lakini wakulima wadogo wadogo wana wasiwasi kuwa masharti hayo yatakuwa kikwazo kwa wakulima ili wauze nje bidhaa zao moja kwa moja. Wakulima hao wanatarajia msaada wa mashirika ya wakulima kufuatia masoko ambapo wanaweza kuuza mazao yao baada tu ya kuyaondoa kwenye mashamba yao. Aida Isa, Sauti ya Amerika, Washington.
Shukran sana kwa taarifa hiyo, na hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Tutarejea baada ya tangazo hili.